Online TV.
Kweli? Yaani akipata chochote hata boxer ameandika Chadema, uongo kweli? Akipata hata kanda mbili anatamani aiandike Chadema, uongo kweli? Hem, niambieni hizi nguzo zote zimewekwa na serikali ya CCM. Hem, nionyeshe nguzo hata moja ambayo ameweka alama ya CCM. Leo keke, waambie nikisema upinzani sema upinzani ni laana tupu. Angalia barabara ya Uzogore hii. Angalia barabara ya Uzogore. Hii barabara hii mimi nimeipita nikiwa mdogo sana. Hapo kwenye mto wetu ule wa maji yanayochemka pale, shuka za hospitali ya Kolandoto ndo zilikuwa zinaoshwa pale. Uongo kweli? Mnakumbuka eh? Ilikuwa maji yakikosekana kule ndio mnaenda pale mtoni. Na sisi kwa utoto ndio unapenda yale maji, ndio unaogaoga. Unajua ukiwa mdogo hata kuoga wakati mwingine mtihani mpaka maji ya moto, au sio? Kwa hiyo unaenda pale mtoni. Lakini ndio njia nilikuwa natoka Kolandoto, baba yangu alikuwa daktari pale na tumeishi pale, wazazi wangu na ndugu wako pale, na bibi yangu alikuwa anakaa Odi Shinyanga. Hiyo ndio njia ya mkato. Uongo? Unatandika zako unaingia wapi? Odi Shinyanga, tena kwa mguu. Mambo ya daladala yalikuwa hayapo kwa kipindi hicho. Uongo kweli? Lakini bibi yangu nilikuwa namsalimia leo ni marehemu, yuko pale, tumemzika Odi Shinyanga. Dada yangu wa pili kuzaliwa naye pia, wa kwanza kuzaliwa naye alifariki, tumemzika pale. Ndugu wangu wa pili kutoka mwisho naye alifariki. Ndugu zangu wengine wako pale, babu zangu. Sasa wewe hapo huko kaya. Na mimi hapo tayari nilikuwa naanza kusoma sasa seminari nikawe padri. Aona lola bayoshi rogo kaya. Oi, ekende ne kinea ina. Lete kinea ina. Nikaamua kuvua kanzu pop, nikasema nitakuwa mimi padri wa wananchi, na ndio maana nawahutubia hapa Uzogore oye. Padri wa wananchi oye. Kwa hiyo nimesimama hapa, nimechagua kuwa padri wa wananchi. Kazi yangu ni kusema ukweli. Kazi yangu ni kuambia ukweli kama nilivyosema kwa nyakati zote. Nilikuwa siwezi kukaa kwenye chama ambacho tunayoyasema sio tunayoyatenda ndani. Ufisadi umejaa kule. Kama kutokuwa na demokrasia ni kule. Leo ukiangalia leo katika nchi yote, ukiangalia maendeleo na hatua zilizopigwa, ndugu zangu, na mambo ambayo tunawasemea hapa Uzogore, hapa tu ukiangalia Uzogore na kata yetu ya Ibadakuli, ndugu yangu huyu, miradi ya zaidi milioni 234 imetekelezwa hapa kwa katika sekta ya elimu peke yake. Madarasa yamejengwa kwenye shule ya viwandani, yamejengwa shule ya Uzogore sekondari na maeneo mengine. Sasa hata Ibadakuli pale na penyewe miradi ya madarasa na nini imejengwa, na hata ujenzi wa shule wa nyumba za watumishi umeendelea kufanyika, thamani ya milioni 200. Kana kwamba haitoshi, katika mwaka wa fedha ujao mna zaidi ya milioni 48 ambayo mtaipangia matumizi kwenye wodi C kwa ajili ya maendeleo ya kata yenu ya Ibadakuli, ambayo sisi ndio tutakuwa wasimamizi kwenye halmashauri na tutasimamia bungeni. Katika mpango mkubwa ambao unakuja, ndugu zangu, ni ujenzi wa stendi ya mabasi ya kisasa. Pale Dodoma nimejenga stendi kubwa na wenzangu viongozi pale. Leo ukiangalia wangapi mnaochungulia kwenye taarifa za habari mnaiona, au sio? Alizindua baba lao, au sio? Stendi kubwa ya kisasa ya mabasi pale imetoa ajira kwa bodaboda. Kwanza kuanzia kabla ya hapo kwenye ujenzi tu, kuanzia kuainisho lile eneo, kuna wananchi ambao wanakutwa pale wanalipwa fidia fedha nono, unaenda kujenga nyumba nzuri. Hatua ya pili, inapoenda kwenye ujenzi, vijana hawa wanapata ajira. Manake vijana watakaopewa ajira ni vijana walio kwenye kata yetu ya Ibadakuli. Ni jambo baya hilo ndugu zangu. Mtapata ajira pale. Mama zetu wakati wa ujenzi utaenda pale kuuza supu, utauza mahindi, utauza mihogo kwa kipindi chote cha mradi. Wakati wa ujenzi huo huo watakuja watu wageni, watakuja kulala kwenye nyumba zenu na mtawadai kodi kama sehemu za kulala. Wakati wa ujenzi huo mzunguko wa fedha utaongezeka kwa sababu fedha zinazowekwa pale, mradi mzima una thamani ya shilingi bilioni 7. Piga makofi kwa Dr. John Pombe. Ndugu zangu, bilioni 7 sio mchezo. Mnajua bilioni 7 maana yake? Mnafahamu bilioni Maana yake ni milioni ngapi? 1000. Mwemande milioni badogo bana. Hebu muulize jirani, unaifahamu milioni? Sasa ile milioni ichukue milioni 1 unaweka, milioni 2 unaweka, milioni 3 unaweka, milioni 4 unaweka, mpaka milioni 900 unaweka, milioni 999 unaweka, milioni 1000 unaweka, ndio inakuwa bilioni 1. Sasa mnaletewa bilioni 7. Maana yake ni milioni ngapi? 7,000. Mwambie jirani milioni 7,000 isee, sio mchezo. Unasubiri nini kupiga makofi kwa Chama cha Mapinduzi? Hizo pesa zote zinakuja kumwagwa hapa. Watakaonufaika ni nyinyi, kwa sababu hiyo hela yote miradi, kama ni mtu anauza simenti itanunuliwa Shinyanga, kama ni mtu anauza nondo itanunuliwa Shinyanga, kama ni mtu anauza maji ni hapo hapo, kama ni mtu anauza chochote kile, hata mafundi wetu wa kawaida hawa loko fundi wataajiriwa pale. Kwa hiyo miradi hii inaleta ajira kubwa. Imewaacha pale wagogo watani wetu maskini leo ni matajiri. Huwezi kuona ombaomba Dodoma, na ninyi mnapita ni mashahidi, uongo kweli? Lakini leo ninazungumza hapa, nimeingilia mlangoni, uongo kweli? Mwambie jirani nimeingilia mlangoni, kulikoni? Naomba kura yako. Mpe Katambi. Katambi oye! Wazee wangu oye! Na wao wako wale bombe wadogo wale oye! Tuko pamoja, nilifikiri mko Burundi huko. Mungu awabariki sana, tuko pamoja. Kwa ndugu zangu, mmeweza kuona miradi ambayo Ibadakuli. Jambo kubwa jingine, mmemsikia kiongozi wetu mkuu na wazee hawa wadanganyi. Mmemsikia mneki wetu hapa. Kasema huku ukiangalia unaona magofu hapa. Uongo kweli? Hii Uzogole ndio ilikuwa maarufu kipindi hicho ya ajali mwenu Mubolongo. Ajira zilikuwa humu, uongo. Lakini leo unaona hali ilivyo hivi. Tayari mpango umekwisha kuwekwa na mmemsikia Mheshimiwa Mneki, na huyu ni mtaalamu wa viwanda, uongo kweli? Hebu mpigieni makofi hapo. Ila Katambi tu ndo mpigie makofi, mnadhani nitapata kitambi? Ndio ishi tambi. Basi kama sitauta kitambi, hebu piga makofi hapo kidogo. Ibadakuli oye! Kwa ndugu zangu, tunaposema tunataka kuzungumzia maendeleo, tunazungumzia maendeleo ya watu wetu. Chama kilicho serious, chama ambacho kinataka kuleta maendeleo ya Watanzania. Na mimi nitaendelea kuwa shuhuda kwa sababu ni jambazi niliyeokoka. Nawaambia leo ukweli na uwendo na unyoofu wa Mungu na maendeleo ya kweli yako CCM na sio sehemu nyingine. Wewe kama upo hapo unajiita Chadema, wewe unahitaji kuombewa na kusamehewa. Tuwaombee, mwambie jirani tuwaombee. Hawezi kuwa Chadema huko Uzogole wala Ibadakuli. Nolo mwana wewe ngemiombula do, sio Mungu huyu. Wanaokuja hapa kugombeti, mimi Chadema tena nini? Chadema wewe, mwambie uzidi Katambi. Mimi nimekuwa huko na ninajua chama hakina dhamira ya kuwasaidia. Lakini kwa sababu iko hivyo, Yesu alipokuja hapa alipingwa, uongo? Huyu ni mwana wa Mungu. Wapi huyu mwana wa seremala? Si yule wa jirani pale? Sio baba wa fundi mbao yule anaitwa Yusufu? Uongo kweli? Mtume alipokuja hapa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio? Alipingwa. Lakini mwisho wa siku walikuja wakajua kumbe huyu kweli ni mtume wa Mungu, uongo? Lakini mnagundua baadaye sana, mnachelewa. Wapo viongozi wengi walipingwa. Wapo kina Yusufu walipingwa hata na ndugu zao wakauzwa utumwani, uongo? Lakini baadaye karama yao uongozi walikuja wakawa mawaziri wakuu. Wapo wengine waliopingwa wengi. Hapo kina Kaini na Abeli mpaka akaua kaka yake. Ni laana hiyo. Kwa hiyo hata waliolaaniwa huko hawawezi kukosekana. Ukimwona mpinzani huko, huyo ni laana, tumsamehe na tumuombee ili arudi kwenye unyoofu. Unyoofu kwa Chama cha Mapinduzi na maendeleo ya kweli kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kuna eneo la watoto wetu na nizungumzie hilo kwenye sekta ya elimu. Katika sekta ya elimu, kwa sababu Magufuli alijua kwamba mimi nimeteuliwa na kuchaguliwa na Mungu, lakini kwa sifa na utukufu na heshima ya Mungu kupitia watu amenichagua kuwa rais mwaka 2015. Akasema, ndugu zangu, mimi nitakuwa rais wa wanyonge. Wanyonge ni nani? Ni mtu yule akiamka Kesho yake anapata changamoto nyingi, kwa sababu gharama za maisha zinakuwa kubwa, au kile anachokifanya anapata changamoto, iwe biashara, iwe kilimo, hali ngumu, iwe kwenye ufugaji kuna changamoto. Magufuli akasema nafuu ya kwanza ninayoweza kuipeleka kwa Watanzania, ambapo wapinzani wanabeza. Na leo tuseme ukweli, ndugu zangu, ukweli wa Mungu, ukweli humweka mtu huru. Nafuu ya kwanza aliyoiona Magufuli, alitambua kwamba kwa sababu jamii zetu ni za wakulima na wafugaji, lakini wakati mwingine hata kwenye ukulima hatupo au ufugaji hatupo, vyanzo vya mapato ni changamoto, tuna watoto tunazaliana, wakati mwingine familia zinaogopa hata kuzaa idadi ya watoto kwa sababu ya ada ya shule. Akasema nikiingia madarakani mimi kama Magufuli na Chama cha Mapinduzi nitapunguza na kuondoa kabisa kero ya ada za wanafunzi. Watoto watasoma bure mpaka kidato cha nne. Uongo kweli? Wanasoma bure, hawasomi bure? Zaidi ya bilioni 23.6 kila mwezi serikali inazitoa kama gharama ya kufidia kile ambacho wazazi hawakitoi. Akana kwamba haitoshi, akasema akina mama ndio huwa wahanga wa hali ya uchumi. Mama zangu hawa na hawa wanapokuwa na watoto hata kwenye familia ndio wanaohangaika kutafuta maisha. Wazee wanahangaika wanatafuta fedha ndio, lakini kina mama ndio wanabaki na watoto. Mama ajue mtoto anakula nini, mama ajue mtoto anavaa nini, mama ajue mtoto leo amechemka, mama ajue mtoto huyu ana hali gani, mama ajue huyu mtoto ana matatizo gani. Ni mama. Akasema mama zangu hawa wanabeba mzigo mkubwa, wakati mwingine hata wa kupata nishati. Akaangalia kwenye sekta ya umeme, akadumisha jambo fulani ili wahangaike masuala ya kutafuta kuni kule yatoke. Akaboresha maeneo ya gesi, ametengeneza mradi wa Stiegler's Gorge ambao baadaye ukifanikiwa na kukamilisha, mkimpa kura, umeme kwetu utakuwa bei nafuu sana. Na akaleta mpango wa REA kwamba hata maskini. Mheshimiwa Rais, kura zako za Uzogole special. Watu hawa wanataka maendeleo, wanataka umeme, wanataka huduma za afya, wanataka mikopo kwa vijana, wanawake, lakini pia maendeleo kwa ujumla kwa wazee na watoto. Kwa Magufuli, nyosha tena tena tena. Kula kwa Katambi, kula kwa Msabila. Haya, twende haraka sasa. Nyosha, zungusha kwa hasira kabisa kula hii, yani tunawanyima wapinzani balobalo kalomanjoto. Kula kwa Magufuli, kula kwa Katambi, kula kwa Msabila, kula kwa wabunge wa CCM, kula kwa Rais Magufuli, kula kwa diwani wa CCM, Uzogole oye!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.